Na ilikuwa inatakiwa hasa wamama wenye kunyonyesha ni hivi, anyonyeshe hapa, anamwangalia mwanaye hivi. Hata huko yaelezwa huko, achilia mbali upande wa dini, yani mtoto awe hapa ananyonyeshwa, kwa sababu yale macho ya mama na mtoto kuna hikima kubwa sana, kuna huruma ndani yake, hasa wakati wa kumbeba mtoto pia. Wabeba mtoto mwanao, hebu mbebe hapa mbele. Sisi katika tamaduni za Kiswahili tumezoea mtoto kumweka huko mgongoni huko, au sio? Mama ajali yeye, afunga masafa aenda wapi? Amfunga mwanae huko mgongoni. Mtoto amuoni mama usoni. Hata ile huruma baina ya mama na mtoto hakuna. Hizi ni tamaduni tunazo, lakini mtoto hasa abebwe hapa hapa, yani mama anamuona mwanae na mwana anamuona mama yake. Hizi ni tamaduni sisi tumezoea kuweka watoto huku nyuma. Ndio maana watoto wengine mara nyingine wao majeuri kweli kweli, kwa sababu hakuna ule mvutano baina ya mama na mwana, yani kama vile wajuani, majeuri kweli kweli. Mtoto leo anaweza mfanyia mama yake kituko kikubwa. Hizi ni tamaduni ambazo hazikataliwi, lakini usawa ilikuwa.